Chini ya Mwinyi Zahera, kocha mkubwa barani Afrika, amefundisha timu ya taifa ya Kongo, amefundisha vilabu vingi vya Kongo, amefundisha Tanzania, amekaa akamtengeneza Clement Mzize. Yule mwana unamwona wewe, yule Mwinyi Zahera amepata mafunzo Ufaransa. Yaani wewe makocha wakubwa kina Deschamps na kadhalika, wale watu wakubwa wakubwa wale wamesoma chuo kimoja na Mwinyi Zahera. Huyo Mwinyi Zahera akamtengeneza Clement Mzize kwa ajili iwe fahari na tunu ya nchi hii. Clement Mzize anatolewa katika under 20, anakuja kwenye timu ya kubwa, anakutana na profesa wa mpira, Profesa Nabi. Ameshakuwa bingwa katika vilabu vingi barani Afrika, amefundisha timu nyingi, amepata mafunzo ya kutosha. Mzize anatoka hapo na kuwa chini ya Gamondi, amepata mafunzo ya kutosha. Huu ubora wa Clement Mzize maana yake amepata katika sehemu ambao makocha amepitia makocha wakubwa. Kwa mimi niwaambia na niwaambia Tanzania, tulienda katika mashindano ya AFCON wakachaguliwa vitoto vitoto wakamwacha Clement Mzize. Nikasema hiyo maana yake ni dhambi kubwa kwa nchi hii. Kama mtu anafahamu mpira, ukimwacha Mbwana Samatta leo hii ambaye anaweza kubeba nembo ya Tanzania kama striker ni Clement Mzize Didier Drogba. Anafunga katika ile kabingwa barani Afrika mbele ya Giant TP Mazembe, timu yenye hadhi ya nyota 5. Anafunga goli nusu ya katikati ya uwanja, ana curve goli mbali, kipa Fati hawezi kuiona. Goli la pili ambayo anaifunga mbele ya TP Mazembe. Striker huyo design kama hiyo ambaye amepata mafunzo ni lazima afanye kitu kama hicho. Ndio maana tukasema katika timu yetu katika Young Africans, inawezekana ligi kuu kwa mwezi wa 12, striker ambaye amefunga magoli mengi ni Clement Mzize. Nina striker ambaye ametoa mchango mwingi ni Clement Mzize. Kwa leo ubora wa Mzize haujaanzia kuna kabingwa barani Afrika, umeanzia katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini kama mna jicho la kitaalamu, kaangalie mechi ya Yanga na TP Mazembe pale Lubumbashi. Baada ya kuingia Clement Mzize, balaa lilifanya, ndio maana Yanga tukapata goli la Prince Dube. Hakuna kama Clement Mzize Didier Drogba, kwa sababu ana vitu vinne vya msingi. Cha kwanza ana kasi kama mnaona. Cha pili anapiga miguu yote yote, wa kushoto na kulia. Cha tatu ana jicho. Cha nne ana nguvu. Sasa namna hiyo barani Afrika ukimpata amekamilika namna hiyo hawezi kumpata. Ndio maana leo sishangai Mamelodi anapiga gonga hodi anamtaka Clement Wydad, mpaka leo wanalalamika wanahitaji Clement. Huo ubora ambao Clement Mzize kama nchi na kama taifa, hiyo maana yake ni rasilimali na tunu. Sisi mashabiki wa mpira wote na watu wa mpira wote tunapolala, tunapokula, kwa sababu tuna uhaba wa washambuliaji. Design ya Clement Mzize tunahitaji kumweka kwenye maombi kwa muda wote, kwa sababu tuna mashindano ya CHAN, tuna mashindano ya AFCON. Tukimtumia vizuri Clement Mzize katika CHAN na AFCON, maana yake tunapata design nyingine ambayo itaenda Ulaya ni Clement Mzize.
Unazungumziaje Simovic? Kocha, unamzungumziaje kocha wenu?
Kwanza umezungumza mashine Ramovic, mashine ya Kijerumani. Inawezekana ndugu zangu, huyu nani huyu? Kajere upo?
Why is this guy? Kajenjere.
Kajenjere.
Wa, Swadi.
Wewe Kajenjere. Wewe tu askari tulia kidogo. Kajenjere ambao umekuja Benjamin Mkapa, ambao wamesema tunazima TV, tunazima redio, tunaenda Benjamin Mkapa kuvuja jasho na muda na kelele hii kuunga mkono klabu yetu. Kwa ushindi wa leo maana yake unaenda kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini kwa kipekee ushindi wa leo unaenda kwa zawadi ya mwaka mpya. Watu wakufurahi mwaka mpya, si ndio? Umekuja mwaka mpya na maana yake klabu ya Yanga nao wametoa zawadi, lakini ushindi wa leo maana yake ni salamu tosha kwa vilabu vingine. Waambie Yanga tumeshajipata.
Mwalimu, nafikiri dirisha dogo la ligi kuu la usajili imefunguliwa. Ni kitu gani ambacho ungependa uongozi wa Young Africans ukifanye, maboresho gani yafanyike katika kipindi hichi cha dirisha dogo?
Kwanza mi bahati mbaya sipendi kuingia sana mambo ya kocha. Kocha ndo anafanya kazi kubwa kuangalia mchezaji gani anamhitaji na nani aondoke, si ndio? Kwa na mimi sio kumzidi Ramovic. Anakaa na timu, ana mbinu zake, ana falsafa zake, anajua aina gani wachezaji wanahitaji. Si unanielewa? Kwa swali kama hilo maana yake ingekuwa vizuri zaidi ungemuuliza kama kocha Ramovic anaona mchezaji gani ambaye atamuongeza kwenye klabu yake. Mimi kama shabiki kazi yangu ni moja tu, kufurahia matokeo ya ushindi na kuiunga support klabu yangu pekee.
Mwalimu, mambo vipi? Naona umebaluza leo ndugu yangu.
Meza,
Eh? Hebu nichapie zile fimbo.
nimemfyatua.
Twende twende twende, wewe bwana, wewe mwalimu eh?
Se walitufanyia vile kule kwa sikiza mdogo wangu.
Mwalimu, subiri kwanza.
Tumefanya
Mnasema gusa achia twende haina pasi nyingi. Na wewe mzee wa mipasi mingi. Leo tumepiga pasi ngapi?
leo tumepiga pasi trilioni 69.
Ah, bwana mwalimu bwana.
Sikiliza mwanangu, pasi trilioni 69.
Zote hizo.
Hizo tumefanya kwa sababu unagusa unachia.
Unaenda kwao.
Stefano Aziz Ki amekaa na mpira kama sekunde 30 hivi. Nikaona message kocha anamkata mshahara milioni 10.
Nani huyo?
Stefano Aziz Ki. Yaani gusa achia twende kwao.
Usikae na
Usikae na mali. Kocha kwambia usikae na mali. Leo Pacome pa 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 pa.
nini? Twende mbele.
Sikiliza mdogo wangu. Sasa leo tumecheza klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Ukiangalia mechi kwa ukubwa na hii gusa achia twende kwao. Kuna watu wakichelewa kufanya masiala, kuna msiba utakuja mbele ya safari. Kama Mazembe, huyu Mazembe amecheza miaka 5
Wakifanyaje? Ndio. Klabu bingwa.
klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Hajawahi kufungwa bao 3.
Ah bwana mwalimu, hizo takwimu zako au?
Zangu mimi sasa si sakafu. Se 2021 22 ndio sisi tumemfunga kuna shirikisho.
Ah, ndio nyinyi.
No, yani kuna shirikisho tumemfunga bao 3. Mimi nazungumza kuna klabu bingwa.
Okay.
Huku ni mabingwa ujue, huko uji vilaza. Huku maana yake kapigwa bao 3. Au Al Hilal ya Sudan pamoja na bora wake kamfunga bao 2 kwa moja.
Pamoja.
Sisi Yanga tumempiga bao 3. Au ogopi? Tafsiri ya haraka kama Mazembe ana vikombe 7, vitatu kabingwa, viwili shirikisho, viwili Super Cup. Amepigwa bao 3.
Na Yanga.
Hizi timu ndogo ndogo hizi ndugu zako inakuwaje?
Ah bwana.
Kuna muda atakula nane.
Mwalimu, kuelekea mechi ambayo inafuata wiki ijayo, Yanga dhidi ya Algeria.
Naam. Kwanza wale jamaa ameshinda.
Nani?
Al Hilal ya Sudan.
Lakini kwa nini mna pressure?
Bado. Nimeuliza tu.
Mna pressure? Kwani nyinyi mmesema hamna pressure?
Nimeuliza. Simu imesha chaji.
Clement Mzize leo mwalimu umeonaje?
Clement Mzize ni miongoni mwa masteka ambao tunapata katika ukanda huu wa Afrika. Na yeye ndio kama steka ambaye amefunga magoli mawili bora zaidi ukilinganisha na steka ambao wanaishi na wale. Ubora Clement Mzize umeonekana ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini vile vile ubora Clement Mzize umeonekana katika timu ya taifa. Lakini vile vile Clement Mzize anakuja kuheshimisha Tanzania. Leo Mzize goli zake mbili alizofunga sio kwa ajili tu ya Yanga Sports Club, sio kwa ajili tu ya Tanzania, ni kwa ajili ya Afrika Mashariki na Kati na nchi za ukanda wa maziwa makuu. Tunavyoambia Tanzania, tunavyoambia dunia, kama Tanzania ndio sehemu pekee yenye rasilimali watu wanaojua mpira kuliko nchi nyingine yoyote, hiyo maana yake ushahidi tosha, maana yake ni Clement Mzize. Hii leo unashangaa Mamelodi apiga hodi, hii leo Wydad anapiga hodi, Raja Casablanca apiga hodi, kipindi kile cha Mwenye kwenda kumpeka wapi? Lyon wa Ufaransa, si ndio? Kwa tafsiri ya haraka, tafsiri ya haraka, tafsiri ya haraka, maana yake tunakubaliana kuwa Clement Mzize anabaki ni kama nembo na alama ya mpira wa nchi hii.
Anabisha, anabisha, anabisha huyu hapa huyu.
Ukimuondoa Mbwana Samatta, rasilimali iliyobaki katika nchi hii kwa mbele, kwa forward ni Clement Mzize. Leo watu wanahangaika huko, wanaenda Kameruni kumleta mtu kama Ateba na magoli matano matatu ya penalti, si ndio? Wanaenda kumleta kama Mukwala, si ndio? Wana matano matatu ya penalti, si ndio tafsiri yake? Kwa maana yake unamuona yeye Clement Mzize ana penalti. Ana penalti. Hawa TP Mazembe wamepata penalti. Sasa Mazembe na Simba ni baba mmoja mama mmoja. Hawa ndio hawa wamepigwa bao tatu, si ndio? 3-1 kwa penalti. Simba tuwapiga bao 5, si ndio? Nao kwa moja, sio? Haina tofauti vile vile. Tafsiri yake ni nini? Leo tumemfunga Mazembe kwa sababu hao vibaraka hawa, vibaraka wa kikoloni waliwapokea hawa vibaraka hawa baada ya goli la kwanza, na mimi clip nimeweka katika mtandao, walishangilia. Kwa tafsiri ya haraka, tafsiri ya haraka, tumempiga Mazembe pamoja na Simba kwa sababu mashabiki wa Simba ndio kweli.
Mmefunga wawili.
Narudia tena, hii video hii hapo nimeposti baada ya goli la kwanza Mazembe na kafanya kiza kawaida. Kafanya kiza kawaida. Nenda kapitie peji zao za mashabiki wote wa Simba unaojua wewe. Wote wamepost, wamesema wanaposhindi nani? TP Mazembe. Na vile vile wakutosha wamekuja Benjamin Mkapa kuja kusupport nani? TP Mazembe. Kwa maana yake ni nini? Tafsiri tumempiga Mazembe pamoja na vibaraka wake Makolo. Kwa sisi maana yake Kama timu teule ya kabingwa barani Afrika, ni kama timu pekee bwana kabingwa barani Afrika, ni kama timu pekee ambayo imebeba nembo ya nchi hii. Kwa maana yake tumemmaliza, TP Mazembe pamoja na nani na Makolo. Shukrani.
Mwalimu, ndugu yako Kisugu anakutazama, na kuelekea mechi hii alizungumza akasema anaweka wazi inapokuja
Naam.
Nani Yanga hana hata wasiwasi kabisa.
michuano ya kimataifa hana urafiki na anawaombea.
Yaani hata umizi kichwa kuhusu ligi.
Amesema inapokuja michuano ya kimataifa hana urafiki na hana ujamaa, na akasema Kisugu anawaombea mabaya Yanga mfungwe. Ndugu yako Kisugu na anakutazama sasa hivi.
Kwanza jambo la kipekee, nataka tuelewane. Au unaona hawa makolo hawa, haya madunduka. Mwaka 36, narudia tena hii kesi sawa. Yanga ilivyoanzishwa 35. Unanielewa? Yanga asili yake kuu ilikuwa ni kutetea na kupigania uhuru